Usikae peke yako, ubaki na Yesu. Yesu atakupa mwanzo mwingine, usiogope. Biblia inasema njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu, wala mawazo yake sio kama mawazo yetu. Anatuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Najua umeanza kwa ugumu, lakini utamaliza vizuri. Mungu atakusaidia, hautaaibika. Mwamini Mungu na kutia moyo ya kwamba hautaaibika, na kutia moyo ya kwamba hautaaibika. Najua unatamani, unadaiwa kodi ya nyumba, moyo wako unaongea, unasema natamani ningepata kodi ya nyumba nikalipa, lakini Mungu angenipa hata hela kidogo nikajenga chumba changu kimoja tu nikahamia na watoto. Moyo wako unaongea, moyo wako unatamani. Umezunguka mahali pamoja kwa muda mrefu. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu anaona yote. Mungu atafanya njia. Anayo njia. Biblia inasema anafanya njia pasipokuwa na njia. Atafanya njia kwa ajili yako, usiogope. Atakufanya njia. Bwana atainua mtu atakuja kukutia moyo. Bwana atainua mtu atakuja kuleta fedha. Bwana atainua mtu, atatumwa, hata kunguru walitumwa wakaleta chakula. Bwana atainua mtu atakuja kukutia moyo na utavuka hapo ulipo. Cha msingi mtazame Yesu. Mwangalie Yesu, ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Mwangalie Yesu, usimwangalie mwanadamu. Wanadamu wanavunjana moyo, wanadamu wana wivu, wanadamu wanasengenyana. Mtazame Yesu aliye mwanzilishi wa imani yako, atakusaidia, atakuvusha. Cha msingi ndugu yangu, nakutia moyo, kama ulikuwa hujampokea Yesu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na atakusaidia, atakuvusha hapo ulipokwama. Bila Yesu ni bure. Maisha na Yesu unaweza kufanikiwa, lakini maisha bila Yesu ni bure. Utaendelea kuwa na shida, utafia ndani ya shida. Lakini ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusaidia, utavuka. Kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, anatafuta ni nani anayemcha Bwana ili amrithishe. Mche Mungu ili akurithishe mali. Vitu vyote viko kwa Bwana, kila unachokitaka kiko kwa Yesu. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utavuka salama na shida zote zitakwisha katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana. Amen.
Amen.